Alright, so ladies and gentlemen, back again. Tuko na the one and only Mr. Joslin. Leo ni The Classic ya kwake and I hope utakuwa una enjoy kwa ukubwa. Na anatupa story nyingi sana. Joslin anasema hata yeye ilipotoka mshikaji mmoja alishaimaliza akawa yeye mwenyewe anaiogopa. Sasa wewe na mimi nakuaje? So sasa Joslin, hebu niambie kwanza, kwa nini ulikuwa unaiogopa?
Yeah.
Ulishauza sana mechi nini baada ya Perfume?
Amna. Amna, unajua nini? Ah, wewe bwana. Wewe acha. Unajua hizi nyimbo zinakuwa zina maana, my brother. Kwa hiyo yani kiukweli kuna ile sometime mood fulani na kukuta tofauti tu, labda umekaa tu unasikiza radio, zimepigwa nyimbo kibao, mara hiyo inapita, yani unaisikia yani.
Yeah.
Alafu unapoisikia inakuja katika hali fulani ya utulivu nini. Kwa hiyo unaichambua kiundani. Sasa pale unapoisikiza na kuichambua ndipo unapoiona kumbe nyimbo kubwa ina maana, kwa sababu kadri nyimbo zinavyoendelea kupigwa kuna maisha mengine yanaendelea. Naweza nikawa sio mimi, lakini nikawa watu walionizunguka, umeelewa bwana, naona maisha wanayoishi, lifestyle. Unaweza ukawa unajua kabisa yule pale kaumia, huyu hajaumia, alafu jana kama walikuwa pamoja hivi, da itakuwaje sasa pale, umeelewa?
Itakuwaje?
Alafu si binadamu brother. Kwa hiyo mwisho wa siku na wewe unaweza ukajirudisha kwenye story mbili tatu, ukaona da si kama na mimi ni yani, da yani, lakini poa yani, vitu kama hivyo.
Oh. Ndo hapo.
Mungu mkubwa.
Si ndo hapo sasa, kwa sababu wewe tayari hapo, tayari wewe ushakuwa star, umeona bana, na Perfume lishaenda, kwa hiyo mitihani hapa na pale mzee, na wao anyway, hizo tuziache kwanza, hamna noma.
Yeah.
Na kuelewa mzee mwenzangu kwamba mambo yanaweza kuwa alikorogeka.
Yeah.
By the way, mi mwenyewe ndio wakati ambao ndo nakuwa kuwa ni teenage ile, kwa hiyo nikawa ndo nilikwambia nilitumbukia sehemu kwa hiyo nilivyotumbukia sehemu pale, kani naweza nikakaa fresh anapiga mastori yangu, lakini ukipigwa wimbo naanza kupata baridi, yani kwamba da, kwa mimi nitakuwa niko fresh.
Lazima uwe nayo. Kabisa.
Na of course kwa sababu wakati huo ndio tulikuwa nasema hali ilikuwa inatisha, hali ilikuwa inatisha sana, lakini pia hizi dawa za kupunguza makali na nini, hazikuwa, zilikuwa yani kwamba kwanza walikuwa na afford wakati ule ni wachache upatikanaji wao, kwa hiyo ilikuwa ndogo,
Yeah. Safi sana. Kwa bado kivile. Chache bado. Hata elimu pia ilikuwa bado ni ndogo ya ukimwi kuwaingia vijana, wazee, watoto, ya vitu kama hivyo kwa undani ilikuwa ngumu kidogo.
yeah, kwamba huu sio mwisho wa maisha nini. Sasa the thing is, ilikuwa wakati ule ukisikia mtu amekumbwa na virusi, achilia kumtenga, yani anakuwa anapigika, yani unajua akianza kuumwa anachakaa, anapigika mpaka
Unamtenga baba. Ni kweli. Anakosa kampa, anakosa kukaa na watu, ni kwa sababu kila mtu anamuona kama tofauti, kwa hiyo anaumwa mara mbili.
anaumwa mara mbili. Kwa mtu anapigika, yani unamwona anachapika, yani mtu anaumwa yani. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inatia sana uoga kusema kweli. So ulichokuwa unakisema kilikuwa kina make sense. So this was ilikuwa ni production ya Master, au sio?
Yeah. Master J bwana, pia kitu kingine nimefurahi sana. Yani hapo pigia mstari nimefurahi sana, nimepata feeling moja ya furaha kubwa sana wakati unaongea, unajua unasema dai bwana niliogopa sana, unajua nilikuwa chuo nini, unajua nini.
Yeah.
Kwa hiyo yani maana yake umefika ya, yani kwa nini unajua kwanza ilisisimua, si unaona yani kiukweli inakuingia mtu, yani unasisimka, bado unajifunza bado yani, kwa hiyo kiukweli nimeipenda hiyo kitu kwamba sanaa yetu ilifanya kitu, yani ilifanya kitu.
Ujumbe wako ulifika. Of course, of course. Ilisisimua. Yeah. Inakuingia. Ilifanya kitu. Ilifanya.
Wakati mwingine kinachonikeraga tu ni kwamba vitu kama hivyo viko live reality, yani kitu sanaa inaeleweka, creativity imeeleweka, imefika pale, message imefika pale nini.
Yeah.
Sasa hawa wadau wetu badala sometime kusupport vitu kama hivi tunarudishana nyuma ya.
Ku appreciate, yeah. Of course, yeah.
Unashangaa siku ya ukimwi wanaitaga wasanii wanaimba sijui viduku sijui nini nyimbo zingine. Sasa ina maana wamuoni Joslin kwamba aliwahi kuimba nyimbo ya ukimwi, hem tumuite hapa ajaribu vitu kama hivyo.
Yeah. Kuimba, yeah, of course. Na kitu cha kushangaza sijui niseme au cha kuchekesha ni kwamba zinapofika hizo siku kwenye media Nyimbo ambazo zinachezwa ni za kwenu, unajua.
Yeah. Ni za bata tu.
No, ni za kwenu. Yani zina kwenye media huku sasa huko kwenye mashows ndo michongo sasa, mambo ya unajua mambo ya michongo nani fulani, unajua sura fulani.
Uko sahihi. Yeah, kwenye mashows watu wengine. Yeah. Hiyo inakuwa haijakaa sawa.
Lakini kwenye media, you know, siku maadhimisho siku ya ukimwi ama mambo au vipindi ambavyo vina nani, utasikia mshikaji mmoja, utasikia Usinitenge ya profesa, utasikia alikufa kwa ngoma ya FA, you know, hizo zina kosa la marehemu.
Uko sahihi. Nasikia kabisa.
Juzi tu hapa jioni ya leo Dina Marious na timu yake wamepiga kosa la marehemu hapa na walikuwa wanazungumzia vitu vingi.
Kabisa kabisa. Yeah.
So yeah, umezungumza kitu na kwa sababu wewe mwenyewe umenani hapa kidogo, at least watu you know the message ya, na tunasema hivi makusudi kwa sababu wadau huwa wanaangalia The Classic humo YouTube na kwingineko, so probably atanani.
Inaweza ikafika. Yeah. Yeah.
Sasa nikusomee message ya mtu mmoja kabla tujaendelea mbele.
Yes.
Anasema, kaka, hiyo ngoma ilifanya turudi nyuma zile shobo za balee. Yaani ukisikia hiyo ngoma inapigwa unapata kibaridi fulani hivi cha uoga. Si unaona nilikwambia?
Yeah.
Nikwambia kama yani ukisikia kuna kibaridi, yani unajua ulikuwa wa moto afu hafla unajisikia umepoa.
Yeah.
Babu vipi?
Yeah.
Ah, unajua tena kuna kitu kitu gani?
Yeah, kwa hiyo ilisaidia kuamsha na kufungua watu macho na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati.
Yeah. Vijana. Yeah, of course, vijana kwamba wewe. Yeah, definitely.
Yeah.
So tuachane na hiyo bwana, sije kawa na wengine saizi wanaanza kupata ubaridi bure, kwa hiyo watu wasije kaanza kupata ubaridi. Sasa Joslin, umesema ulikuwa umejisikia vizuri when tulipokuwa tunazungumzia hii na ukapata some of my story.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Sasa almost nyimbo zako sio moja tu, nyingi, yani kwangu mimi huwa zina some stories.
Yeah.
Unajua, yani kwa so nitakuwa tunakwenda taratibu alafu tunakusimulia matukio mazuri. So ladies and gentlemen, here comes Classic Gem of the Hour.
Kabisa kabisa.
Hii number 2. Ile Perfume ilikuwa Classic Gem of the Hour number 1.
Number 1.
Hii ni Classic Gem of the Hour number 2. Sasa hii ndio ilikuwa funga kazi bwana, inaitwa Niite Basi. So zilipigwa sana, nishaizungumzia sana. Moja kati ya ngoma ambazo zilipata airplay kubwa sana, au sio bwana? Hapa nyumbani Tanzania. Hii nafikiri ni moja kati ya ngoma ambazo zilipigwa kweli kweli. Yaani unajua ile kugongwa, yani unajua kugongwa, eh? Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya tracks ambazo kusema kweli hazikuwa na mpinzani wakati ule, na ilikaa kwenye chart kwa muda mrefu sana. Can you remember how long ilikaa on top of the chart?
Da, mwanangu si mchezo.
Eh?
Yani muda mrefu, yani karibu mwaka mzima. Yeah. Alafu sasa sio hapa tu. Nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa anasoma Uganda na mwingine alikuwa anasoma Kenya, waliletea chat zile.
Mpaka kule ilitoboa, of course.
Yani hadi kule ilikuwa yani kama top 10 hivi, yani 5, yani hivi, yani namba 1 kwa miezi mitatu, yani namba 1 mwezi mzima, ngoma haitoki. Yeah, niliweza kusurvive hivyo yani.
Imekaa kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Sasa Master J, right?
Yeah, Master J, MJ Records pale tukiwa na Bizman.
Na Bizman alikuwepo, eh?
Yeah, kuwepo gusa gusa vinanda.
It was a simple beat. Eh?
Yeah.
Kwa kulinganisha na beat ambazo zilikuwa ngoma zilizokuwa pale, this was very very simple.
Hatari. Unique.
This is, yani hii ndio katika biti mbili ambazo zinanifanya huwa naangalia ugenius wa Master J. Achana na mangoma yake mengi ambayo mwenyewe anayapenda na nini, lakini kuna beat ambazo zilikuwa ziko simple sana.
Yeah.
Hii na Sifai ya QJ.
Yeah.
Umeona, eh? Very simple beats. Kwa sababu Sifai nakumbuka mimi nilikuwa najifunza production, nilikuwa naitumia kukopia, yani kuigaiga vile vinanda.
Yeah.
Vilikuwa very simple. Hata hii very simple fulani hivi.
Yeah.
Lakini jinsi kilichokuja kutokea, can you tell me ile atmosphere ya Bizman na Master J, how was it when they created the beat kwanza?
Yeah. Safi sana. Yeah. Natamani ungekuwepo pale.
Na mimi niko na hatari.
Yani master mtu mbaya sana Master J. Ndio maana unajua wale watu wamesomea sound engineering nini.
Of course, yeah, of course.
Kwa hiyo sio bure. Ndio maana hii ngoma babu unaona ina hit yani inatoboa everlasting generation mpaka generation.
Mpaka leo. Yeah. Yeah.
Mimi naamini hata miaka 50 mbele 20 nyimbo bado itafanya kitu.
Wataikuta.
Kwa hiyo kiukweli ina touch fulani unique Sana, ina touch fulani ziko tofauti, sio sifa wala nini, ni kazi nzuri. Umeona bwana, kitu kizuri kinastahili kisifiwe tu.
Of course, definitely.
Yeah, kwa hiyo yani kazi bwana ni ajabu sana. Mimi mwenyewe nafanya beatboxing, umeona. Nimependa sana ulivyoniambia ni nyimbo mbili wewe unavyozifeel.
Yeah.
Yani hiyo Sifai na beat.
Na yeah.
Sasa na kiukweli MJ kuna mabit kibao makali, umeelewa bwana, kinoma. Lakini uzuri wa utofauti wa ile beat ni kwa sababu pia ilianzia kwangu. Yani mimi natengeneza beatboxing, kwa hiyo napiga beat mdomoni. Kwa hiyo tulivyokuwa bwana, hiyo ngoma idea yako unaitakaje, iko vipi?
Kwa mdomo ya.
Ah, mimi bwana idea yangu iko hivi, umeelewa? Na wapigia, kwa hiyo tayari akashapata idea yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwanza kilitoka ndani yangu na kikutoka baada ya muda mfupi tu. Yeye niite basi, nilikaa nayo karibu miaka 2. Yani ni nyimbo ambayo niliitunga afu niko nayo tu.
Kwenye bwana, okay.
Yani kila siku naiedit, kila siku naimba, naifurahia mpaka nilikuwa sitaki kurekodi. Yani kuna kipindi naenda studio, sasa, hii bado hii. Hii bado si rekodi.
Ukuwa unaogopa watu kukuibia.
Hii bado, yani nataka yani siku nikirekodi inyooke. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo ni nyimbo ambayo mwenyewe nilikuwa naipenda kuimba binafsi, nainyoosha taratibu. Siku nilivyoingia studio kurekodi, kwanza huwezi kuamini, hii ambayo unaisikia sasa hivi nyimbo ilitakiwa iwe remix.
Okay.
Yani OG kabisa, original version nilifanya na Marehemu Mangwea, ambayo ndo baadaye tukaiita remix.
Okay. Watu wanaita remix, okay? Kumbe
Ilibidi sisi tuite hivyo, lakini kiukweli original version ilikuwa ni mimi na Mangwea ile ya kwanza. Sasa tulivyoisikia ile kazi, hii ngoma kali sana, umeona?
ah.
Afu itapendeza sasa kama hii iwe remix, afu sasa itengenezwe original version. Si umeelewa ilipotokea?
Yeah.
Kwa hiyo sasa tukaiswitch tena, sasa ikabidi itengenezwe original version, ndo hii ambayo tunaisikia leo.
Ndo hii.
Afu ile ambayo original version ndo tukaiita remix.
Okay. Okay.
Kwa hiyo idea kabisa ilianza kutoka kwenye beatboxing. Tin, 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 tin. Unaweza ukacheka na kuambia, lakini ilikuwa ndio hivyo hivyo.
Yeah.
Tin, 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 tin. Sasa maproducer wanajua, akishasikia vile tena beats magonga kinanda gusa pale, tayari piga kiki snare walete.
Yeah. Eh bwana.
Ndo idea kubwa ikajitengeneza hapo. Hatari sana ile gitaa, mimi ndo napagawa.
Alright. So kwako msikilizaji, ngoja nikuonyeshe hiyo ambayo ilitakiwa iwe original version ambayo ikaitwa remix ni hii hapa. Verse moja la Ngwea, Ngwea alinyoosha sana huko. Yeah.
Hatari. Umo Mangwea alipita baba.
Kwa hiyo kumbe mlianza pamoja, mlianza kutengeneza afu ndo ikapigwa ile.
Napenda sana. Yeah. Yeah.
Okay.
Tulifanya, yani tulizifanya, yani tulifanya ile na ile. Kwa hiyo ni sisi kuchagua, tukaona ipi tutangulize nayo, lakini kiukweli ilikuwa plan kwamba tuitangulize ile na Mangwea, lakini watu tukakaa chini kaona hapana, tuitangulize tu hii yani, afu hii baadaye tuje kuita remix.
Okay. Ile verse la Mangwea ukuogopa mzee?
Sikofia nafikiri ilikuwaje pia aliua sana, lakini kikubwa na mimi nilitoka na style yangu fulani, yani kama nilikuja na perfume, kaja mshikaji mmoja.
Ngwea aliamsha. Style yako, of course, yeah.
Sasa pale Mangwea naye alikuwa anafanya vizuri na alikuwa anauza albamu yake vizuri kipindi kile, kama madeni safika, yeah, ana rap na kuimba.
Na Mangwea alikuwa kama hivyo melodic rap yani.
Kwa hiyo nafikiri ni wasanii wawili tu hapa Bongo, wengine wapo lakini mimi sijawasikia kwa ukubwa huo, lakini mimi nachomfahamu ni Mangwea ndo mtu anaimba na kurap, labda na Joslin, mwingine sijaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijui nisemeje.
Yani, it was this melodic rap, au sio bana? Melodic rap zilikuwepo, lakini ndo mlikuwa mko wachache sana. Yani wachache kwa uchache huo. Lakini sasa I don't know why pia watu wengine walikuwa, kulikuwa kuna maneno maneno na nini, ulikuwa unapambanishwa na Blue, right?
Yeah.
Lakini now at a time when people walikuwa wakijaribu kusikiliza, pengine walikuwa kwa sababu ilikuwa ni vitu vipya, lakini now kwa mtu ambaye anafahamu muziki, you and Blue ilikuwa ni vitu tofauti kabisa.
Yeah. Tofauti kabisa.
Kila mmoja alikuwa na style yake, ingawaje wote mlikuwa mnafanya melodic rap na sing na kurap, and Ngwea as well, sio ambao sasa ndo mlikuwa mko wachache sana kwa kiasi hicho.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo it was something unique na nini.
Kushirikiana na Ngwair pia is something ambayo pia we never expected, so unajua yani hatukutarajia, lakini tukamsikia Ngwair yumo humo ndani na it was fantastic kabisa.
Yeah.
I don't know, lakini watu wengi pia, ni watu wachache ambao ni watu wengi tunasema ambao walifanya kazi na Ngwair, lakini ni wachache ambao waliweza kwenda naye sawa.
Yeah.
Ushaelewa, Maki Ngwair alikuwa akiingia kwenye wimbo kama ni wa kwako, yani yeah, unajua ni wachache ambao waliweza kwenda naye sawa, unajua stuff like that.
Ndio. Lazima akuache. Anakutupa kabisa.
So kimsingi fantastic kabisa. Ukubwa wa the song ulikuja ukachagizwa na ile video. Unajua video kidogo wakati ule kulikuwa hakuna video, zilikuwa ndo zinaingia ingia, unajua, na hatukuwa, unajua, lakini kwa quality wakati ule ilikuwa ni wakati quality babu kubwa kwa nyakati ile, sio?
Yeah. Zilikuwa chache, yeah. Adam Juma kwa kipindi kile alikuwa ameua babu.
Yeah, ilikuwa quality babu kubwa.
Yaani zile ndo quality sasa. Yaani ngoma zetu zile video za kwanza kwanza, yani quality ilikuwa iko pale. Baadaye lakini productions zikaja kwa wingi, ya vitu vikaja kuchange, lakini pale kwa enzi zile, kwa muda ule, ile ilikuwa ni matata.
Mambo yanabadilika, technology nini ya. It was fantastic kwa wakati ule, ilikuwa ni very, yani very dope kabisa.
Yeah.
So ile video nayo pia ilienda mzee
Kabisa. Ilienda babu, kwani siende video kali, hata mchumba mzuri yule.
vibaya sana, ilienda vibaya sana. Yule mchumba, afu yule mchumba alikuwaje yule?
Yeah, aliongeza mbwembwe mule. Kwa hiyo
Sio wa kwetu kweli alikuwa yule wakati ule?
amna. Ni maswala tu ya kushirikishana tu.
Ana mzee ulijiacha sana.
Sisi zinatokea tu kujiachia, sio kazi zetu, hii kazi, lakini mambo mengine sio hivyo, iko ni kazi tu. Na nilipenda sana yule demo, alikuwa anajua kujiachia, anajua kazi yake, yani alikuwa anajua nini anachotakiwa kukifanya.
Alijiachia sana.
Unajua mademo wengine unaweza kufanya na video bado wakawa wanashangaa kamera, yani ile kama anakuwa anatamani eneo ipo kwenye hicho kioo kwenye hiyo video, yani hata ajui atakiwa kufanya nini, ila yeye anakuwa anatamani kuwepo tu kwenye video. Sasa yule dada alikuwa anajua kabisa nini anachotakiwa kukifanya kwenye video, kwa hiyo nilimkubali sana kiukweli.
Kukifanya. Okay.
Nafikiri pia kama unavyosema aliongezea chachu ya watu kuipenda ile video.
All right. So Joslin, you know, this time bana, na ndio mi mwenyewe sasa ndo nimepata bebe hapo, unajua yani. Sasa mimi nilikuwa si hardcore.
Yeah. Hapo lazima ulegee hapo.
Hardcore fulani. Sasa hapo nimepata bebe fulani hivi. Bebe na yani bebe inawaka yani bebe fulani hivi, si unajua yani.
Yeah.
Ya kwanza kwanza yani kabisa unajua. Kwa hiyo bebe inatuma hiyo ngoma kama dedication nini, yani sikiliza hiyo ngoma nini.
Yeah.
Da, akasema mbona gangster mimi nalegeza.
Mbona nyinyi mlokoga mnaimba chooni na chumbani, mbona mko wengi? Sema si unajua unakuwa usemi, yani, lakini leo ukikaa mwenyewe kwanza kwenye simu yako ngoma yangu ipo, unayo.
I like that.
Alafu ukikaa chumbani na demu wako mnaimba, mnatumiana, mnaimbiana nyimbo zangu. Hiyo mimi nafahamu.
Afu ukunje wanakukazia watu wanakumia.
Ankazia. Yeah, kwa mfano kama naonaga harusi za mastasta wetu wa Bongo hapa, kila wakioa au wakioana, nashangaa wanaipigaga ile niite basi wakati mimi nipo sijadedi wala nini. Sasa kwa nini hawa jamaa wanaga utaratibu hata labda waniite?
Wakukuita.
Yaani na mimi pale nikafanye kweli kwa sababu inapendeza, kwa sababu mimi ndo muhusika wa hiyo nyimbo na siku hiyo ni jambo lake, tukio lake la muhimu.
Ukashow some love, yeah.
Inapendeza nikiwepo pale nikawa nafanya jambo kama hilo, lakini nashangaa naonaga wasanii wengine wanaimba nyimbo yangu niite basi kwenye sherehe za baadhi ya maselebu wengine wa kibongo.
Yeah.
Lakini barida tafanyaje? Hamna noma.
Anyways, lakini hiyo pia ni kuonyesha kwamba ulifanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Na that's the real definition of classic song.
Yeah.
Ukiona mpaka sasa hivi mastaa sasa hivi wanaitumia kwenye harusi zao ama kwenye shughuli zao. That's a classic man. Kwa hiyo yani congratulations sana. Yani kwa namna yoyote ile, yeah, kwa namna yoyote ile unastahili pongezi nini.
Yeah, inapendeza, shukran.
Na probably labda kinachotakiwa kitu kinani hapo kidogo ambacho tunaweza tukakidiscuss pia ni kuhusiana na maokoto, labda maokoto yanaingia mirabaha nini hapo, kwa sababu ni ngoma ambayo yeah,
Hilo ndo swala muhimu. Hilo ndo swala muhimu kwa sababu mtu kukusema kusifia au kuku kama hivyo hongera sio nini haisaidii. Hongera ya maneno tu. Yaani hongera unasema hongera na fungu linatoka, mambo yaendelee.
definitely, of course.
Watu unafikiri wanaishi vipi sasa bila fungu? Watu na majukumu nini?
Si ndo hapo sasa inabidi Mambo ya mirabaha hapo ucheze. Lakini kwenye tutarudi hapa.
Yeah, Mungu mkubwa.
Unaokota kidogo mirabaha eh?
Mungu mkubwa. Yeah, Mungu mkubwa. Kuna kipindi mimi wameniita mara moja sasa taratibu sielewi vizuri.
Ngoja tutarudi hapa. Ngoja.
Wakati huu ambao timu
Sawa sawa bwana. Niite Basi, one of the best songs ever katika historia ya Bongo Flava na katika zile nyimbo ambazo ziliwahi kupata airplay ya kutosha, basi usisahau Niite Basi. Hii tunaiweka kwenye level moja na tunaweka na Starehe pale, tunaweka level moja na Bongo Dar es Salaam mle. Hizi ndo ambazo zilipigwa kweli kweli. Dully Sykes na ngoma zake kama Hai, Salome. Hizo ni ngoma ambazo zilipata airplay ya muda mrefu kukaa on top of the chart. Hizi ni baadhi tu. Ndio maana nikasema kama tukicreate nyimbo 100 classic za muda wote, kazi itakuwepo, patachimbika. But tutafanya hivyo siku moja, na leo jopo halipo, lakini tutajitahidi tukafanya hivyo. Joslin, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hizi ngoma, so kuhusiana na mirabaha na nini, because kwa mfano kama hizi ngoma zipo kwenye mitandao, ukiingia Instagram ukiona tag na nini,
Yeah. Yeah.
kwanza uko kwenye control ya hizi song zote ama ikoje?
Hapana. Yani nafikiri labda na mimi mwenyewe nipo kwenye michakato fulani ya kuweka account zangu zikae proper nini, vitu vikae sawa. Kuna mtu atanisupport kunirekebishia account zangu zikae sawa. Nafikiri huo ndo utakaokuwa mwanzo wa mimi kuanza kuingiza mtonyo vizuri kwenye mitandao. Sababu hata hiyo elimu mimi pia kiukweli nilikuwa sina, siko nayo sana.
Okay.
Unajua sio tu kuna elimu fulani inabidi uifahamu kidogo kwenye mitandao kuweze kudeal nao vizuri, sio tu kutokea tokea au kuna namna gani.
Uwe nayo, of course, yeah.
Ndio maana nikawa slow kidogo kuhofia kuto kupigwa na watu kwenye mitandao na nini. Lakini nashukuru kuna chombo sisi tuko nacho BASATA na nini, umeona hichi ni chombo ambacho kinatakiwa kitusaidie COSOTA sisi copyright wasanii.
Of course. COSOTA, BASATA, kuna chama chenu kile cha Tuma
Umeona? Yeah, lakini kiukweli yani bado mimi kiukweli mimi sijui, labda wenzangu ndo wanafaidika au ndo wanapata hayo mashavu vizuri, lakini kwa upande wangu mimi inaninyima sana nguvu kuona kazi tulivyozifanya na jinsi kazi zilivyokimbiza na zinavyofanya vizuri, alafu ukiangalia kwenye hivyo vyombo mbona kama vitu haviendani hivi, story haziendani.
kwenye
Hata miraba yenyewe waliniwahi kuniita nikaenda kuchukua kwenzi mbuzi tu tofauti kama mbili tu.
Yeah. Mara ngapi umechukua mirabaha? Mara mbili.
Na juzi kati nasikia watu wameenda kuchukua miraba.
Da.
Kwa sasa unasikilizia labda upigiwe simu nini, lakini kuna story wengine wanapigia chini chini, wewe nini unasubiri uitwe, luka ofisini, nenda pale nini, kalalamike pale, kajieleze dakika mbili tatu ndo wanakufanyia mipango. Umeona sasa sielewi yani wanaitanaje, tunafanyaje haya mambo au nini.
Okay.
Mwisho siku bwana, si wengine na support ile mbaya.
So kwenye vyama vyote upo, Tuma umeshajisajili, Tuma upo Tanzania hapa.
Tuma sijajisajili bado, lakini
Nadhani utabidi uanzie hapo, alafu BASATA lakini na COSOTA umejisajili.
COSOTA BASATA ya nimejisajili huko. Yeah.
So Tuma pia nadhani pia kwa sababu hichi ni chama ambacho kinahusika na nyinyi directly na kuwatetea, inabidi uanze nao, na pale utakutana na wapo kina Mike T unawaweza hao.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Yeah, nimeona Mike T alikuwa ananicheck sana kuna kipindi fulani na yule dada Witness.
Witness, yeah.
Yeah, kwamba Jos vipi messages naziona nini, yani labda nilikuwa na mimi na mambo mengi kidogo. Nafikiri very soon nitajiunga nao.
Sema kuna ambao ulisema kulikuwa kuna cases watu ambao walirudia nyimbo zako pia hasa,
Yeah. Hazikufanyiwa chochote hizo, imekuwa story tu kwangu. Yani inakuwa haina nguvu.
kwa hiyo watu wame
Na bado anaendelea pia. So si niliwahi kucomplain kwamba nimeayushwa hivi vitu. Hii kuna watu pia walinipiga vijembe kwenye mitandao, we nini bwana, watu wana show love sijui nini. Watu wana show love vipi? Watu wana make money bro.
Of course, yeah.
Afu mi simind kweli, mi sipendi. Yani nyimbo yangu aimbe msanii, yani anaimba stage, aimbe mshabiki, aimbe hata akiwa stage, aimbe chooni, aimbe chumbani, aimbe anajishoot, ni babu kubwa huyo, ni mshabiki tu, inajulikana kwamba ameipenda nyimbo, anaimba itengene, hata kama ikimuingizia hela pia sawa, huyo ni mshabiki. Lakini wewe unajulikana kabisa by professional, wewe ni msanii, alafu kweli unasimama stage uone aibu, unakamua ngoma ya mwamba yote. Basi kama una feel au unaonyesha appreciation, upige hata chorus tu au verse moja afu kausha. Lakini unaonekana yani mtu anaifeel yani, alafu ushaona kwamba hii design mchongo, labda Mwana anakuwa onekani sana, wacha tupite nayo.
Vyovyote ambavyo inakuwa, kwa vyovyote ambavyo uko sahihi, kama ni msanii ni lazima akucheki na kwa namna yote ile ili uweze kumpa ruhusa, na kuna kukubali, kuna kukataa, si ndio bana?
Yeah.
Kuna maokote.
Sasa hiyo
Toni Braxton anachukua 60% ya ngoma ya Burna Boy, sio?
Burna Boy, I know, msikie
Of course. Sasa kama Burna Boy amekubali kumlipa Toni Braxton 60% kwa wimbo ule, why isiwe wewe upate chochote pia? Au mtu kwa nini asikuunganishe kwenye tour zake na nini? Because unajua
bana ya mashabiki zetu maandazi hao wanakuambia we nini, tulia mwanangu, watu wanakusupport. Mashabiki maandazi unajua nao wapo. Huo ndo ukweli, yani wanako kama hawana elimu fulani hivi, yani wanachukulia vitu poa nini, wanapost tu wanavyojisikia, unajua.
yeah, sure, definitely.
Oh, so, lakini hawajui kama hizi ni kazi, jasho la mtu, yani mtu kuna magumu umepitia, kuna mengi umefanya, watu wamededi pia unachokifanya.
Of course.
Kwa hiyo yani sio tu vitu vya rahisi rahisi tu, mtu eti anafanya kazi ya mtu anachukulia poa, mbele mbele watu wanauana, my brother.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Uko sahihi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi. By the way, swala la tuma hilo.
Yeah, hiyo iko njiani, hiyo naifanyia kazi mapema sana.
Alright, sawa. Sasa bana, mimi na wewe unajua tunaweza tukafanya vipindi hata vitatu eh.
Ha, kabisa.
Kwa hiyo hichi ni cha kwanza. Tutafanya episode 2. Hii ni ya kwanza tu, Josh, wala usipate tabu.
Haina noma.
Nitapiga wimbo mmoja kabla hatujasikiliza wimbo wako mpya, sawa eh?
Yeah.
Wimbo huu nitaupiga walau kifupi, uniambie story yake ilikuwaje.
Okay.
Unaitwa Nimetoka kwa Tabu.
Yeah.
Bana, huu ni wimbo ambao ulikuwa na a mixture of feelings, eh? Ni kama vile umetoka kwa tabu alafu watu wanakuchukia bila sababu na nini.
Yeah.
Kuna vitu ulivizungumza hawakupenda kabisa mimi
Yeah, nipate jina niwe mwamba.
nipate jina. Umezungumza vitu vingi sana.
Yeah.
What really happened ukaja na hii track?
Yani brother, Mungu mkubwa sana. Nafikiri unajua kuna vitu vingine tunaongea, kuna vitu vingine vinakuwa vina mipaka, eh. Yani tunakuwa kama hatutaki hivi kuambiana ukweli, lakini kila binadamu ana jambo lake moja kubwa sana yani mbele za Mungu, ndio maana anakuwa ana exist.
Of course, yeah.
Unajua hatufanani, lakini madam tunapumua basi kila mmoja ana jambo lake mbele za Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani mimi nilijua kabisa bro, yani unajua, yani ndo hichi kitu nakwambia, unaweza ukachukulia masiara, lakini yani mi kama nilikuwa na maono hivi, yani kabla sijaingia kwenye hii game, sijafanya hata umziki, sijafanya hata perfume, yani mimi nimejiona pale yani kwamba nitafanya ngoma itapendwa, watu watapenda, watu watapenda kazi zangu, watu watanipenda, yani si umeelewa?
Okay.
Hakuna doubt yoyote niloipata na sikuona uchawi wowote, yani hakuna mtu yoyote atakayekuja aniingilie, aniharibie kazi zangu, sio nini. Sijawahi kuona vitu kama hivyo, zaidi ya kuona kwamba mimi nikifanya inapenya, itakubali na itakuwa babu kubwa, kwa sababu I deserve it, na stahili, kwani kuna ubaya gani?
Okay. Sure.
Kwa hiyo hii idea ilipokuja ni kwamba nimetoka kwa tabu, hainifanyi mimi niwe katili, hainifanyi nini, kwa sababu pia nimewahi kujifunza kuwaona watu wameishi maisha ya tabu, wametoka sehemu ngumu alafu wamefanikiwa. Baada ya hapo, yani walikuwa wanawatreat watu tofauti sana, ya kwa sababu yani anacho au namna gani.
Wanakuwa wakaks yani.
Kwa hiyo the way anavyotreat watu wengine haikuwahi kunipendeza vitu kama vile. Kwa hiyo mimi nikawa najifunza kitu kwamba kwa hiyo ndo sasa hivi umepata ndo unakuwa hivyo, au mbona hivi vitu vya kawaida tu, mbona unaweza kupata tu afu ikawa vitu vya kawaida.
Definitely.
Kwa hiyo mimi nimejifunza kuishi maisha hayo kwamba siangalii yani kama kitu kina thamani sana zaidi ya mtu au utu wa mtu au nafsi ya mtu au thamani ya mtu au nini. Kwa mimi nachojikubali kwanza, cha kwanza ni hii sauti naitoa, pumzi yangu na mimi nilivyo. Baada ya hapo, yani hata nilichokivaa nachokimiliki, sijui, yani mimi kwangu hakina nafasi. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo kwa sababu chochote kinatokea anytime, mwenye mamlaka na mimi ni Mungu wangu, tuna roho yangu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe mwenye mamlaka na mimi ni mimi, na sauti yangu, ulimi wangu, mdomo wangu, macho yangu ni mimi kama mimi, sina tena mamlaka vitu vingine.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nilipenda sana ile nyimbo kuimba vile na kutaka kupeleka message kwa watu kwamba shida sio wewe tu unazipata, kila mmoja anapata shida, kila mmoja anapata machungu, pain, whatever.
Kila mmoja akakutwa na maumivu fulani fulani. Hata na mimi kama binadamu nakutwa na maumivu fulani fulani, lakini haijalishi ukikutwa na maumivu na wewe ukamuongezea mtu mwingine maumivu, kwa sababu wewe ulishawahi kuumia. Kuna watu wana hizo tabia, nimeishi na watu yani kwamba wewe umeumia, basi anataka na yeye ufeel maumivu kwa sababu yeye aliumia.
Yeah, kwa sababu alipitia njia ngumu, yeah.
Sasa haiko sawa. Nafikiri ndo maana ile nyimbo mi kuitoa hiyo, nimetoka kwa tabu, kwamba haijalishi, yani mimi nitakapochomoka watu watakaonizunguka yani ni mtelezo tu, yani watakaa sawa, yani iko hivyo yani.
Alright. Nilihisi kwamba kulikuwa labda kuna vitu vingine ambavyo kulikuwa kuna vitu vingi sana Joslin, eh?
Yeah. Yeah.
Kwamba wengine wanasema Joslin kwanza, tuhuma za kwamba ulikuwa unaringa jamaa, unajua anavimba kwa stori za siku hizi wangesema anavimba.
Yeah. Yeah. Uko sahihi unachosema.
Alafu pili ile sijui kama ni watu wali create ama nini, lakini beef kwamba bwana huyu jamaa na beef na Blue, and Blue wakati huo pia alikuwa na, sio kweli, eh?
Yeah. So kweli.
You never had a beef with him.
Yeah. Yani bro, mimi watu wanaonijua kiukweli wanafahamu kabisa who am I. Yani kuhusiana na mchongo wa kuringa, sijui pozi, sijui nini, sina kabisa hiyo kitu. Alafu pia hata ningekuwa nayo na stahili pia, I deserve my brother. Kwani nisiringe?
Why unasema unastahili?
Yes, kwa sababu si mimi, kwani mimi ni wewe? Yani mimi sio mtu mwingine, ni mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ninapoamua kuringa au kujifurahia, yani ni sawa tu, ni haki yangu.
Okay.
Lakini still na hicho nakwambia, kila ambaye ananifahamu, ambao mimi amekuwa karibu na mimi, ananifahamu kabisa kwamba hizo issue sina. Na hata Blue ni mshikaji wangu, hatunaga sisi hizo style za beef au nini. Yani Blue anaijua hiyo story. Yani huo ndo ni mshikaji sana.
You never had any differences nayo.
Hata siku moja haijawahi kutokea my brother, nakwambia.
All right.
Na kuna vitu vingine tu siwezi kuongea, like friendly.
Watu wanasema kwa sababu huu ni kama when you came out, kwa sababu yeye alikuwa ashakuwepo.
Alikuwa alinitangulia kidogo kutoka kwenye game.
Alikutangulia.
Kwa hiyo watu wali create tu ile kitu.
Yeah. Walijua kama itakuwa ni threat kwake. Yeah.
Nafikiri watu wa media walitaka kuamsha ile chachu, kuongeza tu mziki wa kibongo kwamba kuna mkali huyo hapa, Mr Blue mkali. Kwa kuna mkali mwingine, huyo mkali kwanza Joslin mkali, unasemaje hapa Blue? Kwa hiyo media ikajaribu kutengeneza kitu, yeah.
Creation.
Na ilileta chachu ya mziki wa kibongo bongo, watu kuupenda zaidi na kuangalia kwa upana zaidi.
All right.
Yeah.
So Joslin, kwa sababu tunaendaenda ukingoni kabisa, hili ni swali ambalo ningependa ulifafanue kwa sababu nimeulizwa sana huku na nimejaribu, mimi ndo nimekuwa nalipangua, lakini nikasema okay, mimi sio msemaji wako.
Yeah. Ndio.
Kwenye message nyingi sana, message nyingi hapa zilizotumwa huku kwenye Twitter na kwingineko, wanasema huyu jamaa namkubali sana, huyu jamaa ni noma sana, huyu jamaa amefanya vitu vikubwa sana, sijui imekuwaje akaingia kule. Nikawauliza wapi, kila mmoja na mention kwamba drugs, you were into drugs.
Yeah. Yeah.
Nikawauliza nyinyi mmepata kuona wapi? Wanasema kuna interview ilionekana hauko kama unatumia drugs na nini.
Yeah.
Na kwa sababu kulikuwa kuna ukimya ambao ulikuwa unapita bila, sometimes unajua kuna ukimya bila kazi na nini, kwa hiyo frustrations hapa na pale, people wakawa wanasema kwamba you were into drugs.
Yeah. Yeah.
Ni kweli kwamba ama leo hebu iweke wazi?
Yeah. Yani kitu watu wanakuwa wanashangazwa sana na hili jambo. Unajua ndo kama haya mambo ya ukimwi tuliongelea mwanzo kwamba elimu pia ilichelewa kufika kuhusiana na mambo ya ukimwi nini, watu wakawa wanashtuka na ni kama vile mambo ya madawa pia. Yani elimu ya madawa pia imechelewa sana, unajua Kwa Tanzania sijui kwa jamii yetu elimu ya madawa imechelewa sana watu kuwa nayo kwa upana mkubwa.
Of course.
Kwa hiyo wanakuwa wanashtuka na mengi, alafu ukija kushtuka yani it's too late, kwa sababu yani basi ni vijana wengi sana au ni watu wengi sana ambao tayari wameingia katika hilo janga.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna yani I've been there my brother. Niliwahi kuingia kwenye hilo janga, lakini Mungu mkubwa nikaweza kutoka. Niliwahi kwenda sobriety, sober moja hivi.
Kwa hiyo you were into drugs kabisa.
Sio ile like reality real kabisa, no, lakini kama kujaribu kutaka kutest, unaelewa? Unajua tena yani vijana mbwembwe za dunia tena, machungu, pain hapa na pale, labda naweza nikapata nafuu fulani au nikajikosha roho.
Kwa ni vitu vya ni sawa na mtu anayekunywa pombe kupita kiasi, akiamua akiamini kama anajifariji, kumbe anajiumiza afya yake na vitu vingine.
Anajiumiza, okay.
Kwa hiyo ile clip inayotembea, mimi nilikuwa nimelewa pombe, alafu sikulala jana yake, ni vitu vya kawaida kwa wanywaji tu, umeona. Lakini ni kitu ambacho kiukweli mimi sikutakiwa kufanya vile au ionekane katika jamii au kwa watu, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, haikupaswa iwe vile.
Of course, yeah. Okay.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mistake kubwa sana kulewa bila kiasi, kupita kiasi, na watu wakatokea kunishoot na kunifanyia mahojiano wakati sauti yangu haiko sawa, siko sawa, siko nini.
Of course, yeah.
Kwa hiyo ikaniletea kitu tofauti kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hilo naomba pole na wale walioumia, na kwa hilo yani I'm very sorry for that.
All right.
Joslin ni mtu mwingine kabisa, mtu ambaye anajielewa, anapambania maisha yake na wengine pia ikiwezekana. Kwa hiyo hizo mistakes zinatokea kama binadamu, alafu maisha mengine huwa yanaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haiko hivyo my brother.
So to put a story short, you are not into a hard drugs.
Yeah, I'm not, yeah, for sure.
Lakini ilikuwa ni vilevi tu vya pombe na vitu kama hivyo.
Yeah, vilevi vya hapa na pale, yeah.
All right.
Kikubwa pia nachoweza kusema sasa, yeah, nilienda soba kwa ajili ya hiyo, kwa sababu ilikuwa ikinichanganya.
Ambao pia unasema ulienda sober kwa hiyo, sio? All right. Sober house yani.
Sasa siwezi kuacha kukaa hivi hivi bila kunywa au nini, umeelewa, na kunywa 24/7. Sasa huwezi kufanya kazi vizuri, huwezi ukafikiria vizuri, huwezi.
All right.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Now you're okay.
I'm very okay, my brother.
100% okay.
100%. God is great.
Joslin anasema now he's 100% okay. Kuthibitisha hilo bwana, ameachia ngoma mpya hii hapa, yuko na Dully Sykes, inaitwa Zoom Zoom.
Yeah.
Nu mzee, hongera sana. Umerudi vizuri.
Yeah, thanks, my brother.
Umerudi vizuri sana Dully Sykes. I like kwamba hujaenda na upepo, umetupa kama dancehall fulani hivi la kwenda au vipi bwana?
Yeah, man.
Nimeona na video pia watoto wakali nini. Mzee, mambo yako uyaache hadi.
Amna mzee. Navaa husika mzee, sio mambo yangu mimi, mambo yenu.
Si ndio? Sio mambo yako yani. Okay, congratulations man. So huu ujio unamaanisha nini Joslin sasa hivi?
Ujio bwana huu utakuja na mambo makubwa sana. Huo ndo ukweli, kama nilivyojaribu kujielezea hapa, watu wakiwa na mitazamo tofauti juu yangu, lakini mimi nachotaka kuwaonyesha ni sanaa tu ndio iliyopo ndani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo na ideas nyingi, nafikiri tuliangalia nyimbo mbili tatu tumezichambua, unaona kabisa zilivyokuwa tofauti na yeah, yani kiukweli kabisa na idea za nyimbo ziko tofauti tofauti sana.
Of course kuna nyingine hapa tutazipiga episode 2. All right.
Kwa na kiu yangu kubwa ni watu waanze kuzisikia sasa, kwa sababu nimezifanya nyingi, yani ni muda ambao umefika watu wasikie sasa kazi zangu mpya zingine.
All right.
Hicho ndo kikubwa. Kwa kikubwa pia na kwa nahitaji sana support ya wadau wawili watatu, kushirikiana nao kuweza kufanya ili jambo lifike pale, kufanya videos nini, kusapotiana financially, mawazo, kusaidiana kivyovyote vile tufike pale.
All right. All right.
Huo ndo ukweli.
Bana, yani bila shaka kabisa, kwanza dude la kwenda hilo hapo halina hata la kuuliza, lakini pia naamini kwamba bado yani energy ipo, kila kitu, muonekano bado uko fresh mara bana.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo naamini kwamba bado kuna mengi ambayo yanaweza yakafanyika, ni kiasi cha kama ambavyo umesema you are ready kwa watu kuweza kujitokeza kuwekeza, au sio bana?
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hilo ndo la msingi. So kwa kutumia platform hii yetu ya The Classic bana, mnamsikia Joslin anasema bwana, kama mko serious, mtu unawekeza mzigo anapatikana, si ndio bwana?
Kabisa, 100%.
Nafasi ya ngoma mpya tumeisikia hiyo hapo, ni kali kabisa. Kwa hiyo energy bado ipo, na hongera sana pia kwa ups and down ambazo umezipitia mpaka kuweza kurudi na kutoa dude hivi, manake bado focus iko nzuri.
Shukran. Yeah.
So yeah, haikuwa rahisi tunasema hivyo.
Haikuwa rahisi kabisa.
So Joslin bwana, kwa leo tumemaliza masaa 3 ujue hapa kama mchezo, na tumezungumza chache sana.
Yeah, shukran. Yeah.
So hii ni episode 1, tutakualika for episode 2.
Kabisa. Natamani sana siku yote nikija nitakuja na dude jipya design.
Mimi nataka ukishakuwa unataka kuachia dude la pili tupige episode 2.
Tunafanya kitu. Yeah.
Au sio? Kwa sababu bado story ni nyingi hatujazimaliza.
Usijali.
Album yenyewe tumeipiga nusu bado, afu kuna album ya pili ambazo zote zina kazi classic.
Yeah.
So hongera sana pia.
Kweli kweli. Shukran, shukran.
So mimi nikutakie kila laheri kwa leo. Tumemaliza na tutaendelea. Goma limefika, support utaipata. Kwa hiyo bila shaka mpaka wakati mwingine bana Joslin, tunamaliza na zoom zoom kama kawa.
Okay. Mtata, shukrani.